Put yourself in a place where God can easily get you,
Tumekuwa tukifunza kujiweka mahali ambapo Mungu anaweza kukupata,
where you can be found.
mahali unaweza kupatikana.
And I've taught you very many things. Being on duty is one of them.
Na tumefunzwa vitu vingi, kuwa unapatikana ni mojawapo.
And from the time I realized, I got that revelation that when I am on duty in the service of God, my issues can be sorted.
Kwanza wakati alipogundua, aliweza kupata hiyo ufunuo ya kwamba wakati nafanya kazi katika ibada ya Bwana, mambo yangu yanaweza kumalizwa.
I stopped having excuses.
Tuliwacha kuwa na vijisababu.
I don't have excuse for teaching this morning.
Sina jisababu ya kufundisha asubuhi ya leo.
I don't have excuse for leading a service in the morning.
Sina sababu ya kuongoza ibada asubuhi.
I don't have excuse at all.
Sina sababu yoyote
That you see, I'm not prepared.
ya kwamba unaona siko tayari.
You see, yesterday I had a journey somewhere.
Unaona jana nilikuwa na safari mahali.
You see, I got an accident.
Unaona nilipatwa na ajali.
You see, I have not been praying.
Unaona sijakuwa nikiomba.
You see, those are the excuses people have for not leading intercessory, for not leading anything, for not leading worship.
Hizo ndio sababu ambazo mtu ako nazo ili wasiongoze maombi, wasiongoze kuabudu.
I stopped.
Mimi niliwa kwa ushirika ambayo inastahili.
Tell your neighbor, you need to be in the right fellowship.
Mwambie jirani yako unastahili kuwa kwa ushirika ambayo inastahili.
Not every fellowship is good for you.
Sio kila ushirika ni mzuri kwako.
Not every place where people are calling God, God.
Sio kila mahali watu wanasema Mungu Mungu.
Where people are saying Lord, Lord is good for you.
Wanasema Baba Baba ni mzuri kwako.
You must be in the right fellowship.
Lazima ukuwe kwa ushirika ambayo inastahili.
So what makes that fellowship strong?
Kwa hivyo nini inafanya hizo ushirika ziwe za nguvu?
Number one,
Jambo la kwanza,
people speak the same language.
watu wanaongea lugha moja.
Let's see the book of Luke chapter 24 verse 13.
Katika Luka 24:13.
Luke chapter 24 verse 13 to 35.
Luka 24 mstari wa 13 hadi 35.
That people speak the same language.
Watu wanazungumza lugha moja.
When you are talking about our church,
Wakati tunazungumza kuhusu kanisa yetu, wakati tunazungumza kuhusu ushirika yetu, tunazungumza lugha moja.
when you are talking about our fellowship, we speak the same language. The Bible talks about these guys, the two apostles who were on their way to Emmaus.
Biblia inazungumza kuhusu hao watu watume wawili ambao walikuwa wanaelekea pale Emmaus.
They were traveling. The Bible says it is there. Now behold, two of them were traveling that same day to a village called Emmaus, which was 7 miles from Jerusalem. And they talked together of all these things which had happened. So it was while they were conversed and reasoned that Jesus himself drew near and went to them. These people, they were talking of the things which had happened.
Hawa watu walikuwa wanazungumzia yale mambo ambayo yametendeka,
And I believe what they were talking about and how they were talking about it attracted Jesus to them.
na naamini yale walikuwa wanazungumzia na vile walikuwa wanaizungumzia ilimvutia Yesu kwao.
They were united in what they were saying.
Walikuwa wanakubaliana kwa yale wanasema, walikuwa wanazungumzia yale yamefanyika.
They were talking about what had happened. So when Jesus joined them, and Jesus asked them what they were talking about, they were like, are you a stranger in Jerusalem?
Kwa hivyo wakati Yesu aliungana nao na Yesu akawauliza kile walikuwa wanazungumzia, walikuwa wakashangaa, kwani wewe ni Yerusalemu?
Don't you know of Jesus of Nazareth?
Je, humjui Yesu wa Nazareti?
Don't you know of Jesus, that a good man whom we thought was coming to help us, they took him and persecuted him.
Je, humjui Yesu ya kwamba mtu mzuri ambaye tulifikiria alikuwa anakuja kutusaidia? Walimchukua wakaweza kumhukumu, wakamhukumu na wakamweka pale msalabani.
They persecuted him and they nailed him on the cross. Don't you know what happened?
Haujui kile kilitendeka.
So what was it? What were they talking about?
Nini walikuwa wanazungumzia?
They were talking about Jesus.
Walikuwa wanazungumzia Yesu.
They were talking about the events which happened.
Walikuwa wanazungumzia yale mambo yalitokea, na waliamini.
And they believed. They were not changing their belief in Jesus.
Hawakuwa wanabadilisha imani yao kwa Yesu.
So even when Jesus came in the picture,
Hapo ndipo Yesu akakuja,
and perhaps he wanted to hear what they were saying about him,
na labda alitaka kusikia yale walikuwa wanasema kumuhusu.
they did not change it.
Hawakubadilisha,
And they believed in their fellowship.
na wakaamini kwa ushirika wao.
They believed in their fellowship.
Wakaamini kwa ushirika wao.
And when they went to talk with people later,
Na wakati walienda kuzungumza na watu baadaye, wakati Yesu aliwaacha,
when Jesus left them, they were like, didn't you
je, ulihisi au kuhisi kitu ndani ya moyo wako wakati alikuwa anatuzungumzia?
feel something in your heart when he was talking to us? Meaning, they believed in him.
Kumaanisha waliamini kwake.
And when they not realized that it was Jesus, they went to tell other people.
Na wakati hawakugundua ya kwamba ilikuwa Yesu, wakaenda kuambia watu wengine.
They were speaking the same thing.
Walikuwa wanazungumza jambo moja.
So a fellowship needs us to continue speaking the same thing about Jesus.
Kwa hivyo ushirika Yesu inatuongoza kuendelea kuzungumza jambo moja kumhusu Yesu.
We talk about our church positively.
Tunazungumza kuhusu kanisa letu Vyema.
There are people who will be in a fellowship like this here.
Kuna watu ambao watakuwa kwa ushirika kama huu hapa, wakitoka kwa ushirika, wakati wako njiani, wanazungumza jambo haistahili, wanaongea kinyume na ile ushirika,
When they get out of this fellowship, when they are on the way, they are talking negative things. They are talking contrary to the fellowship. They are talking against the fellowship.
wanaongea kinyume na ushirika.
Such a fellowship can never be strong.
Ushirika kama hiyo haiwezi kuwa ya nguvu.
What are you saying about your church?
Unasema nini kuhusu kanisa yako?
What are you saying about your church?
Unasema nini kuhusu kanisa yako?
That is what will attract Jesus to your talk.
Hiyo ndio itavuta. Naleta pesa zangu zote, wakati naleta kila kitu kwako,
When I bring everything to you, I know I will not sleep without food.
najua sitalala bila kukosa chakula, kwa maana kila kitu, kila kitu, kila jambo kuhusu familia yangu, kila jambo kuhusu watoto wangu, kila jambo kuhusu mali yangu, kila jambo kuhusu kazi yangu, walipeleka kila kitu, kila kitu kwa mali yao.
Because everything, everything, every issue concerning my family, every issue concerning my children, every issue concerning my finances, every issue concerning my career, they took everything. Because your career is your wealth. Your children are your wealth.
Watoto wako ni mali yako, kila kitu uko nacho, hela zako.
Everything you have, your monies. The Bible says they placed at the feet of the apostles.
Biblia inasema waliweka kwa miguu ya mitume na hakuna yeyote alikosa chochote.
And nobody lacked anything. So in our fellowships, there must be trust.
Kwa hivyo kwa ushirika wetu lazima kuwe na kuaminiana, lazima kuwe na uwazi,
There must be transparency. We must trust those who lead us.
lazima tuwaamini wale wanatuongoza, na wale wanatuongoza lazima pia watuongoze, pia lazima watupatie mwelekeo.
And those who lead us must also lead us, must give us direction. So nobody lacked anything.
Kwa hivyo hakuna yeyote alikosa chochote,
Because everything was given under good management.
kwa maana kila kitu ilipatiwa kama imelindwa vizuri.
So for our fellowship to stand, we must be good managers.
Kwa hivyo ili ushirika wetu usimame, lazima tukue managers wazuri,
We must manage our people well.
lazima tuwa manage watu wetu vyema
As leaders, even as prayer partners.
kama viongozi, hata ama kama wale tunaomba pamoja.
The Bible says, where two or three are gathered in my name.
Biblia inasema pale wawili ama watatu wako pamoja kwa jina langu, wale wawili ama watatu wako pamoja kwa jina yangu, kwa jina langu, kumaanisha ushirika inaanza na wawili ama watatu.
Where two or three are gathered in my name. Meaning a fellowship starts with two or three. So where you are the two of you, where you are the three of you, you must be a good manager.
Kwa hivyo mahali mko nyinyi wawili, mahali mko nyinyi watatu, lazima ukuwe msimamizi mwema,
A good manager of the information you are given.
msimamizi mwema wa yale mambo ambayo unaambiwa,
A good manager of the time you have.
msimamizi mwema wa ile saa uko nayo, msimamizi mwema wa ile mali uko nayo.
A good manager of the resources. You must be a good manager.
Lazima uwe msimamizi mwema, ndio hiyo ushirika inaweza kusimama.
It's when that fellowship can stand. When somebody shares anything with you, you must manage that information well.
Wakati mtu anashiriki na wewe jambo lolote, lazima uweze kuifanya vyema.
Don't allow it to leak.
Usikubalie iende nje,
Don't allow it to leak.
usikubalie itoke nje.
Make sure you manage it very well.
Hakikisha umeisimamia vyema.
If you pray for something for so long,
Je, umekuwa ukiombea jambo kwa muda mrefu?
now you have to take it to someone else that you may agree.
Sasa lazima uipeleke kwa mtu mwingine ili muweze kukubaliana.
When you agree
Wakati mnakubaliana kuhusu hilo jambo, itafanyika.
on that thing, it will happen. So the Bible says, that's why Paul and Silas, when they were in prison, it reached a time, they said, Paul, I've been praying in my corner.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Paulo na Sila wakati walikuwa gerezani, ilifika wakati wakasema, nimekuwa nikiomba pale kwa kona yangu,
And Silas, I've been praying in my corner.
na Sila nimekuwa nikiomba kwa sehemu yangu, lakini wakati huu wakati wa
But at this time of the night, at midnight, I'm not going to pray in my corner again. We are going to pray together.
peke yangu, tutaomba pamoja,
We are going to agree upon this issue.
tutakubaliana kuhusu hili jambo.
So they started singing, singing.
Kwa hivyo wakaanza kuimba, jambo ikaanza kufanyika,
Things started happening.
mambo yakaanza kufanyika, kwa maana ya ahadi za Bwana lazima zitimie, ya kwamba wakati wawili kati yenu wanakubaliana kuhusu jambo hapa duniani, itafanyika.
Because the promises of Jesus must be fulfilled. That when two of you agree upon anything on earth, it will be done to you. Have you been praying?
Je, umekuwa ukiomba?
Have you been praying?
Je, umekuwa ukiomba?
It is a time to get to a fellowship.
Ni wakati kuingia kwa ushirika.
A fellowship gives you an opportunity to pray together.
Ushirika inakupatia nafasi kuweza kuomba pamoja.
Amen.
Amen.
Number three.
Jambo la pili, la tatu,
But before that, let's read the book of Acts chapter 4.
tusome Matendo ya Mitume 4.
Acts chapter 4,
Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 24.
verse 24. 4:24. What does it say? So when they heard,
Wakati
they heard what is happening.
walisikia yale yalikuwa yanatendeka.
When they heard what is happening,
Wakati walisikia yale yalikuwa yanatendeka,
they raised their voice to God.
Wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja.
with one accord. One accord means in agreement.
Moyo mmoja inamaanisha kukubaliana.
They agreed and raised their voices and they started making a prayer.
Walikubaliana, wakapaza sauti zao na wakaanza kufanya ombi, na hii ndio ilikuwa ombi yao.
And this was their prayer. Why are the nations raging against us?
Kwa nini mataifa yanakuja dhidi yetu?
Why are people coming against us?
Kwa nini watu wanakuja dhidi yetu?
Why are these people against us?
Kwa nini hao watu wanakuja dhidi yetu?
So when people are against us, we can come together and pray in one accord.
Kwa hivyo wakati watu wako dhidi yetu, tunaweza kuja pamoja na tuombe kwa moyo mmoja.
The Bible says in the book of Acts chapter 12 verse 5.
Kwa Matendo ya Mitume 12:5, Matendo ya Mitume 12:5 inazungumza kuhusu Petro.
Acts chapter 12 verse 5. It talks about Peter. When Peter was in prison, the church decided to pray for Peter.
Wakati Petro alikuwa amefungiwa, kanisa iliamua kumwombea Petro.
They came together and consistently prayed
Walikuja pamoja na wakaendelea kuomba pamoja.
for Peter.
Kwa hivyo kwa Petro, na wakati walikuwa wanamwombea, walikubaliana pamoja, walikubaliana kuomba.
And when they were praying for him, they agreed together. They agreed to pray. The angel of God went and released Peter from prison.
Malaika wa Mungu akaja na akaweza kumweka huru Petro kutoka pale gerezani.
Why?
Kwa nini?
The church was praying.
Kanisa ilikuwa inaomba.
And the book of Acts chapter 1 verse 12 to 14,
Na Matendo ya Mitume 1:14,
they have in that fellowship,
katika hiyo ushirika mitume waliendelea kuomba pamoja.
the apostles continued in one accord. So a fellowship gives us an opportunity for a prayer of agreement,
Kwa hivyo ushirika inatupatia nafasi tuweze kuwa na maombi ya makubaliano,
so that we can make a prayer together.
ili tuweze kufanya ombi pamoja.
We can agree.
Tunaweza kubaliana, na hiyo maombi ya makubaliano inafanya mambo makuu, na tunapata hii nafasi wapi?
And the prayer of agreement does wonders. And where do we get this opportunity? In a fellowship where two or three are gathered.
Katika ushirika, mahali ambapo wawili ama watatu wameambua wale watu ambao
The people with whom they have worked together.
wamefanya kazi pamoja,
And they said the fellowship of the gospel with you,
na akasema wameshiriki pamoja, kushiriki pamoja, ya kwamba tumeweza kuunganika.
that we are partners. Thank you for partnering with me.
Asante kwa kuunganika na mimi.
So fellowshipping brings partnership.
Kwa hivyo kuweza kushiriki, ushirika unaleta muunganiko, na hiyo ni ya maana kwetu, kwa maana tunahitaji mmoja kwa mwingine.
And that is important for us because we need one another. Can you rise up in Jesus' name?
Tuweze kuinuka kwa jina la Yesu.
We thank you, Jesus.
Asante Bwana.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Father, we thank you for the fellowship you have.
Yes Lord.
Thank you for the revelation that we can come together, that the fellowships we have are very important.
Asante kwa ufunuo ya kwamba tunaweza kuja pamoja, ya kwamba ushirika tulio nao ni ya maana sana,
And that's why we pray for men fellowship.
na ndio maana tunaombea muunganiko, tunaombea ushirika wa dada, tunaombea ushirika wa wanarika, tunaombea ushirika zetu za kichungaji, tunaombea kila ushirika, na tunaomba Baba yetu
We pray for ladies fellowship. We pray for the youth fellowship. We pray for our zones. We pray for every fellowship. And we pray, my God, and for those people who come together in agreement in prayer, that let that partnership yield much fruits.
hata kwa wale wanakuja pamoja kwa makubaliano maombi, ya kwamba wacha muunganiko iweze kuleta matunda bora.
Let the people come together, my Father, and hold hands to pray upon a matter.
Wacha wale wanakuja pamoja na kushikana mikono kuombea jambo, wacha ifanye miujiza kwa sababu yao Baba, kwa sababu tunajua Mungu ya kwamba wakati tunaanza kushiriki pamoja,
Let it work wonders for us, Lord. Because we know, Father, that when we start fellowshipping together, that when we start praying together in agreement, we will love more.
wakati tunaanza kuomba pamoja kwa makubaliano, tutapenda zaidi, tutapendana zaidi.
We will love more. We won't have issues.